Wote hapa tumefata kufuturishwa. Kama mie napenda ganda la ndizi, weye je?
Domo kaya hilo, mpenda vya mdonyole.
Alafu kwanza we umefunga kweli?
Ndiyo nimefunga.
Mbona domo lako lanukia sambusa?
Ikikausha basi.
Ala, niwache jamani, hajafunga huyu, domo lanukia sambusa hili. Amekula sambusa huyu.
Mzee wangu, nimekupima vipimo vyote. Nadhani wewe mwenyewe umeona, shahidi. Nimekupima vipimo vyote, sijaona chochote kile. Hauumwi, hauna shida yoyote ile. Sasa sijui ni kitu gani kinakusumbua, labda uniambie una shida gani?
Alo. Ino nkondo iliyopitiliza. Mkazangu aunga nifunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi amekufunga ikunga. Sasa hapa ndio maana nimekuja tu hospitali angalau kama ushahidi nionekane na mie kufunga hikunga.
Hasa hiyo lugha mi mzee wangu ndo sielewi kabisa. Ongea Kiswahili nikuelewe, kwa sababu mi nimekwambia kabisa kwamba nimekupima magonjwa yote, UTI, kisonono, huna gonjwa hata moja wewe. Sasa ni shida gani ambayo inakusumbua labda?
Mimi siumwi wala nini, niko nganga alishega kabisa. Lakini nimekuja hospitali kama ushahidi ili mradi nionekane naumwa. Mke wangu anataka nifunge mwezi mtukufu wa Ramadhani na mimi kufunga sitaki. Sasa eti unaona magimbi, ndizi zipo unaziona kutwa nzima nyumbani, alafu eti unatakiwa kula jioni. Sasa roho yangu ndogo siwezi kuvumilia msosi na uona hivi. Ndio maana nimeamua kuigiza kwa namna hiyo. Sasa binti, wewe nipe dozi ya mwezi mzima ya vidonge ya kumeza, kwa sababu nikiwa na dozi ya kumeza mara tatu, asubuhi, mchana, jioni, najua hapo funga itanipitia pembeni. Nipe dozi binti.
Sasa mimi nitakupa dozi gani mzee wangu? Nitakupa dozi gani wewe? Na nimekupima huna maradhi yoyote yale.
Bana we binti, nipe hata dozi ya UTI. Nipe dozi ya UTI sugu, mimi nitajua namna ya kucheza nayo. Mimi siwezi. Mimi nataka nimruke yule mwanamke ajue kabisa kwamba mimi naumwa na sitoweza kufunga kamwe. Nipe dozi ya UTI wewe.
Hodi daktari.
Oho, kausha mke wangu huyo.
Daktari. Karibu mama, ingia. Mme wangu, unajua jana umenikera sana. Umenikera sana wewe mwanaume. Najua tuna shida ndiyo, hatuna uwezo, lakini hukupaswa kupaza sauti mbele ya vijana kuambia kwamba eti hamna futari hapa, hatuna uwezo wa kuwafuturisha. Kweli hayo ni maneno ya kuambia watu. Mimi nilikuwa na waahidi na watia moyo ili wawe na hamasa ya kufanya vile, kuwaamsha daku, kuwahamasisha watu wafunge. Leo hii wewe unapaza sauti kweli, unawaambia eti hamna futari hapa, hatuna uwezo wa kuwafuturisha. Mimi sijapenda kwa kweli, sikutaka tu kukuambia jana.
Sasa Bimlole, kuwaalika vijana wa watu waje waftari hapa nyumbani kwangu, hali ya kuwa unaijua hali halisi ya maisha yetu ni magumu, tuna mihogo miwili tu. Sasa hiyo yatosha kuwafuturisha mashababi kama wale? Haitoshi. Sasa ulongo wa nini? Kwa nini uwadanganye watoto wa watu? Ni kuambia ukweli tu kwamba si hatuna uwezo, hakuna futari hapa nyumbani kwangu, uwezo huo sina.
Uwe unajua kutia moyo basi. Uwe unajifunza kutia moyo mzee Zumbe, sio kupayuka payuka tu unawaambia watu hamna futari sijui nini na nini, hatuna uwezo huo. Unatia moyo kwamba vijana fanyeni kazi hiyo, mtalipwa na Mwenyezi Mungu, unawapa mawaidha kidogo. Sasa we mwenzangu unapayuka tu na kuwafukuza. Unajua vijana wamekasirika kiasi gani? Na pale yupo mtoto wako Shemtoi. Mimi nilichokuwa nakitaka hata mwanangu Shemtoi basi arudi nyumbani ili tufuturu pamoja, kwa sababu kama mwanetu anafunga haiwezekani afuturu mtaani wakati sisi wazazi wake tupo na tunapika futari.
Basi Bimlole, yamekwisha hayo. Kama swala ni Shemtoi tu arudi nyumbani aje kufuturu hapa pamoja na sie, hilo ni swala dogo. Mie nitamtafuta yule bwana mdogo, nitazungumza naye, nitamwambia Shemtoi, mwanangu, wafunga. Kama wafunga ni vyema kuja kufuturu nyumbani ili mama yako na wazazi wako kwa pamoja tupate baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hilo ni swala dogo, si la kulumbana hilo. Lakini mashababi watatu, Shemtoi, Kitundu na yule bwana Athmani Kwicho, kuwafuturisha hatutaweza kwa kweli. Hilo utanifokea siku zote, lakini uwezo wa kufuturisha mashababi watatu hatuna. Ala, mbona mwatoa macho hamsemi lolote? Mie mmewambia huyu bwana hajafunga huyu. Domo lake lanuka sambusa. Huyu bwana mdogo hajafunga.
Aishe, oya jamaa, wewe unashindwa kujikaza mtoto wa kiume.
Najikaza vipi katika ukweli? Lazima nizungumze ukweli. Domo la nuka sambusa hilo we bwana. Halafu waonekana umetoka kula muda si mrefu. Hajafunga huyu, domo la nuka sambusa. Kombo afuturisha makobe.
Mie nilijua tu huyu bwana siye wenzake, madomo yalegea, swaumu imekaza kweli kweli, hata kutembea kwetu kwa shida. Yeye alikuwa anarusha miguu kama hana akili timamu. Tena yupo skangaga, yuko vizuri kabisa, kumbe kashakula, kashakula huyo.
Amekula huyu. We usinshike.
Wewe mwanangu kihelehele hajafunga huyo,
Kwicho, Kwicho,
Usinshike.
hajafunga,
unajisahau wewe ni familia.
Kobe la mchana
hajafunga huyu,
Hebu acheni kumzonga ulamaa washikaji.
hili.
Huyo jamaa amefunga ustazi, amefunga huyu dogo. Mimi nimeshinda naye toka asubuhi hadi
hajafunga.
Kobe la mchana.
jioni, hajala chochote. Ndio maana mnaona mimi nimekaa kimya. Kama ni sambusa zinanuka kwenye mdomo wake, mimi nahisi itakuwa tu na matatizo ya kiufundi.
Matatizo
Matatizo gani?
Ni matatizo ya kiufundi tu, dogo amefunga huyo, hajala chochote.
gani? Kwanza huyu ni nani washikaji? Kwa sababu kwenye kikundi chetu cha maulamaa huyu hayupo. Amekuja hapa kama nani? Ofa ya kufuturishwa mwezi mzima tumepewa sisi maulamaa, watu wadakukula. Huyu ni nani bwana? Anataka kuniharibia swaumu huyu.
Atolewe huyu bwana.
Atolewe bwana, kama vipi atoke hapa ndani.
La nasumaka, utatoka weye usofunga. Domo la nuka sambusa hilo. Lidomo lake la nuka sambusa, hajafunga huyu. Kobe la mchana hilo.
Oyo fala. Mtoto fala.
Usinshike.
Oya, kausha basi mtoto wa
We bana usinshike.
Aisee, mashe mashe mashe, maulamaa yere,
kiume. Yere.
Yele.
maulamaa yere.
Yere.
Yele.
Sasa mashe zangu, hebu naomba utulivu basi. Mtulie, tulieni, kaeni kwa kutulia. Mimi nimewaalika wote kwa pamoja, maulamaa pamoja na huyu mzee wangu Ngunga, nimewaalika kwa moyo mmoja mje mpate futari. Sasa haya malumbano yanatoka wapi?
Huyu kobe la mchana domo lake la nuka
Kausha basi.
Sasa kama bwana wewe hapa tunafuturisha watu waliofunga.
sambusa.
Kama wewe hujafunga unakula alafu unakuja kudanganya hapa umefunga, hiyo ni laana ujue, laana kubwa hiyo.
Anamsingizia mwenzake huyu.
Mie nimefunga mie mwaya, siwezi kuzungumza ulongo hata siku moja. Naongea ukweli. Kama mnabisha muje mumnuse huyu bwana, domo lake lanukia sambusa, na si kawaida mtu alofunga mdomo kunukia sambusa namna hii. Huyu bwana hajafunga nyie.
Oya we mwanangu, mbona kama unaniweza unaniweza? Huko ni kuruka mipaka.
Shamtoi usimbe hivyo.
Tulia Kitundu nimalizane naye, ananizoea huyu mzee. Oya mwanangu, mbona kama unaniweza unaniweza? Ah, huko ni kuruka mipaka. Ngoma sio yako unaicheza. Oya, unanichukuliaje kwani?
Alo, Sheikh Kombo.
Naam Ngunga,
Hawa ndo maulama ulosema kwamba wataka kuwafuturisha mwezi mzima huu mtukufu wa Ramadhani.
bila shaka ni wao.
La, mbona watu wasingeli hawa?
Si wote.
Anatuchafua huyu.
Hawa watu wasingeli mtupu.
Si wote ustadhi, si wote.
Unatukosea sana we bwana.
Ni wote. Labda huyu Ashumani Kwicho kwa sababu sijashinda naye, lakini Kitundu nimeshinda naye. Harakati zangu mimi ni harakati za Kitundu. Kwa hiyo kama mimi mmenusha ninanukia shambusha mdomoni, na Kitundu naye lazima atakuwa ananukia shambusha.
Shemtoi kausha.
Kitundu anushwe mdomo.
Anza kuzingua huyu.
Unasemaje wewe?
Kitundu anushwe mdomo.